فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمين الدرر البهية. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fil ahkami shar'iyyati, katika hukumu za kisheria. Ad-dinu, dini, ma ni ile ambayo shara'ahu Allahu, ameiwekea sheria Mwenyezi Mungu, lana, kwetu sisi, min al-ahkami, kutokamana na ahkam. Wahia, na hizo ahkam, alwajibu ni wajib, walharamu na haram, wasunnatu na sunna, walmakruhu na makruhu, walmubahu na mubah, walbatilu na albatil, wasahihu na as-sahih. Wa umuru dini, na mambo ya dini, arba'atun, ni mane. Ahaduha, moja ya hayo mambo manne, as-sidqu, ni ukweli, Bilqasdi, kwa kukusudia. Wa maanahu, na maana yake, alibadatu ni kufanya ibada, binniyati, kwa nia. Wa maanahu, na maana yake, alibadatu ni kufanya ibada, binniyati, kwa nia, wal ikhlasi, na ikhlas. Thaniha, ya pili yake, sihatul aqdi, ni kuswihi kifungu. Wa maanahu, na maana yake, an ya'taqida, ni aitakidi, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, wahidun, ni mmoja, wa annahu, na kuwa yeye Mwenyezi Mungu, muttasifun, ni mwenye kusifika, bikulli kamalin, kwa kila ukamilifu. Muttasifun ni mwenye kusifika, bikulli kamalin, kwa kila ukamilifu. Munazzahun, ni mwenye kutakaswa, an kulli nuqsanin, na kila upungufu. Thalithuha, ya tatu yake, alwafau, ni kutekeleza, bilahdi, ahadi. Wa maanahu, na maana yake, an yuaddi alfaraidha, ni atekeleze faradhi, fi waktiha, katika wakati wake. Rabiuha, ya nne yake, ijtinabu lhaddi, ni kujiepusha na mipaka. Wa maanahu, na maana yake, an yajtaniba, ni ajiepushe, maharim Allahi taala, na maharamisho ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-dinu, dini, faslun, hiki ni kigawanyo, fil ahkami shar'iyyati, katika hukumu za kisheria. Wa hiya, nazo, alwajibu ni wajibu, walharamu na haram, wasunnatu na sunna, walmakruhu na makruhu, walmubahu na mubah, walbatilu na albatil, wasahihu na as-sahih. Wa umuru dini, na mambo ya dini, arba'atun, ni mane. Ahaduha, la kwanza lake, as-sidqu bilqasdi, ni ukweli kwa kukusudia. Wa maanahu, na maana yake, alibadatu binniyati, ni ibada kwa nia, wal ikhlasi, na ikhlas. Wa thaniha, na ya pili yake, sihhatul aqdi, ni kuswihi kifungu. Wa maanahu, na maana yake, an ya'taqida, ni aitakidi, anna Allah, kuwa Mwenyezi Mungu, wahidun, ni mmoja, wa annahu, na kuwa Mwenyezi Mungu, muttasifun, ni mwenye kusifika, bikulli kamalin, kwa kila ukamilifu, munazzahun, ni mwenye kutakaswa, an kulli nuqsanin, na kila upungufu. Thalithuha, ya tatu yake, alwafau bilahdi, ni kutekeleza ahadi. Wa maanahu, na maana yake, an yuaddi alfaraidha, ni atekeleze mambo ya faradhi, fi waktiha, katika wakati wake. Rabiuha, ya nne yake, ijtinabu lhaddi, ni kujiepusha na mipaka. Wa maanahu, na maana yake, an yajtaniba, ni aepuke, maharim Allahi taala, maharamisho ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, kigawanyo, fil ahkami shar'iyyati, katika hukumu za kisheria. Ad-dinu, dini, ma ile ambayo kwamba sharaa Allahu, ameiwekea sheria Mwenyezi Mungu, lana, kwetu sisi, min al-ahkami, kutokana na hukumu. Wa hiya, nazo, alwajibu ni wajib, walharamu na haramu, wasunnatu na sunna, walmakruhu na makruhu,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fil ahkami shar'iyyati, katika hukumu za kisheria. Ad-dinu, dini, al-ahkamu shar'iyya, haya ni masala ya kiusulu al-fiqhi. Al-ahkamu shar'iyya ni masala ya usulu al-fiqhi ambayo sote tunayosoma, masala ya wajib, haramu, mubah, mandub, zote zile ndizo zinazoitwa al-ahkamu shar'iyya. Asema ad-dinu, dini mani ile ambayo kwamba shara'ahu Allahu lana, ametuwekea sisi sheria Mwenyezi Mungu, min al-ahkam. Hii ndio dini. Dini ni zile hukumu ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea sharia, na hukumu ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea sharia ni hukumu saba. Ni hukumu saba au yawezekana ni hukumu tano, na nitazieleza. Wahia, na hukumu zenyewe, ya kwanza alwajibu, ni wajib. Sote tuelewa wajib ni jambo ambalo ukilifanya utapata thawabu, na ukilifanya utapata thawabu, na ukiliacha utapata nini? Madhambi. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo wajib. Na katika vitabu vingine wameandika ni alwajib, au ukitaka utasema ni alfardhu, au ukitaka utasema ni almahtumu, ukitaka utasema ni almaktubu, na ukitaka utasema ni allazim. Yote ni majina yake. Kwa mfano katika usulul fiqh ile ya kuandikwa tunayosomesha madarasa, ameandika baadhi ya haya majina. Jina kama allazim ameandika, alwajibu, alfardhu ameandika. Zote hizi ni kitu kimoja: alwajib, alfardhu, almahtum, almaktub, allazim. Katika mambo ya hija peke yake, katika hija peke yake ndio ambayo kwamba faradhi na wajib ni vitu vile tofauti. Tafahamiana? Katika hija peke yake ndio ambako hija ukiambiwa hii ni faradhi, ujue wajib ni kitu mbali, faradhi ni kitu mbali. Katika masala mengine wajib na faradhi ni kitu kimoja. Kwa jambo la kwanza ni alwajib. Ya pili walharamu, na haramu. Na twajua kwamba haramu ni jambo ambalo ukilifanya utapata madhambi, na ukiliacha imtithalan utapata thawabu. Ukiliacha imtithalan, imtithalan ni uache haramu kwa sababu wafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Usiache haramu kwa sababu si mazoea yako. Kuna watu mashallahu, hata ukaweka shilingi 500 hawezi kuichukua, kwa sababu kuiba si maumbile yake. Tofahamiana? Na hata akaipatia nafasi haichukui, ataiacha hivyo hivyo ilivyo, ili apate thawabu huyu, ili apate thawabu za kuacha kuiba, ni lazima aache kuiba imtithalan, kufuata nini? Kufuata amri. Asiseme mimi siibi, si mazoea yangu bana. Asiseme kwamba mimi siibi kwa sababu si mazoea yangu. Mimi siibi kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza. Kwa hivyo ya pili ni alharam. Haramu ukiacha imtithalan utapata thawabu. Ya tatu ni as-sunnatu, ni sunna. Na hii alharam katika vitabu vingine wameeleza ni alhadharu, almahdhuru, shona, aldhambu, almasiyatu, almasjuru anhu, almutawaadu alayhi, yote ni majina yake. Ya tatu ni as-sunnatu, sunna. Sunna ni jambo ambalo ukilifanya utapata thawabu na ukiliacha haupati nini? Haupati madhambi. Je, kwa majina mengine yaitwa almandubu, vitabu vingine waita almasnunu, vitabu vingine waita almashruu, kwingine waita annafilatu, Kwengine almustahabu, kwengine atatawwu, zote na majina yake mengine. Ya nne, walmakruhu, na makruhu. Makruhu ni jambo ambalo ukiliacha imtithalan utapata thawabu, na ukilifanya hutopata madhambi. Imtithalan, narejelea vile vile. Nani katika sisi hula kwa mkono wa kushoto? Sisi hapa. Nani ambaye kwa mkono wa kushoto? Yuko? Yuko. Sote tuna na mkono wa kulia. Tuna na mkono wa kulia mazoea, au tuna na mkono wa kulia kwa sababu Mtume ametuamrisha tuna na mkono wa kulia? Naam. Semeni ukweli jamani. Nyinyi mwala na mkono wa kulia kwa sababu Mtume ameamrisha, au mwala na mkono wa kulia kwa sababu mmezoea, mmezaliwa mmeona wazazi wana mkono wa kulia, mkoona marafiki zenu wana mkono wa kulia, mkija madarasa mkaona mpango mzima mko na mkono wa kulia. Hebu niambieni, mwala kwa mkono wa kulia kwa sababu gani? Mazoea. Sasa hamupati thawabu kwa sababu mwala kwamba ni mazoea. Mkitaka kupata thawabu, kuleni kwa mkono wa kulia kwa sababu Mtume ameamrisha. Hadhir, kwa sababu kula kwa mkono wa kushoto ni makruhu, si haram, ni makruhu. Sasa makruhu ukitaka kuipatia thawabu, ukiamua kuiacha makruhu, usiache kwa sababu ni mazoea, iache kwa sababu Mtume alikuwa hapendi. Hadhir, ukiacha kwa namna hiyo utapata thawabu. Sio na kuna thawabu za bure bure tuzipoteza, si ndio hivyo? Haya, ya sita, wal mubahu, na mubah. Mubah ni jambo ambalo kwamba yastawi fihi alfi'lu wat-tarku, ni jambo ambalo kulifanya na kuliacha sawa sawa. La thawaba fihi wala iqab, hakuna thawabu, hakuna madhambi. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa mubah. Sasa hizi tano, alwajib, alharam, as-sunnatu, almakruh, almubah, wamekubaliana wanazuoni wote hizi tano ni alahkamu shar'iyya. Lolote unalolifanya halitoki katika moja ya hizi. Muone hii jalsa yetu iliyoketi hapa tusoma. Hii jalsa yetu ima itakuwa ni wajib, au itakuwa ni haram, au itakuwa ni as-sunna, au itakuwa ni al-makruh, au itakuwa ni al-mubah. Lolote unapovaa nguo ima itakuwa ni wajib mpaka mwisho. Unapokula chakula ima itakuwa ni, unapotoka uenda kununua kitabu ima itakuwa, unapooga. Tufahamiana? Yani huna utakachokifanya wewe ila ni lazima kiingie katika moja ya hizi alahkamu shar'iyya tano. Ima hilo jambo unalolifanya itakuwa ni wajib, haram, au ni sunna, au ni makruhu, au ni mubah. Kisha kuna walbatilu wasahih. Hizi mbili ukweli si katika alahkamu shar'iyya, hakika hiyo. Ingawaje wanazuoni haswa waliotangulia walioandika usulul fiqhi hizi mbili wamezitia katika alahkamu shar'iyya. Kwa mfano ukisoma Alwaraqat, ukisoma Alwaraqat katika vitabu vya zamani cha usulul fiqhi utaona albatil na as-sahih. Na ukisoma vitabu mbalimbali, hata baadhi ya ulama wa kisasa pia na wao wamezichanganya kwa kufuata uslubi wa wanazuoni wa zamani. Utaona wote wakiandika, lakini hakika ya mambo albatilu, as-sahih, ash-shartu na nyinginezo nyingine, hizi zaitwa al-ahkamul wad'iyya. Katika usulul fiqhi kuna al-ahkamu shar'iyya ni tano, na kuna al-ahkamu al-wad'iyya ambazo ni tano. Katika hizi al-ahkamu al-wad'iyya ndani kuingia hii as-sahih, ndani kuingia hii al-batil, ndani kuingia na vitu vingine dhahiri. Kwa mfano kama ash-shartu pia nao yaingia katika al-ahkamu al-wad'iyya, ile sharti ile Ukisema wayushtaratu, ile wayushtaratu katika usul fiqh ni al-ahkamu al-wadh'iyya. Ukisema yajibu, ile yajibu katika usul fiqh ni al-ahkamu ash-shar'iyya. Sasa ni lugha mpaka usitofautisha kwa namna hii. Yushtaratu ni al-ahkamu al-wad'iyya, yajibu al-ahkamu ash-shar'iyya. Ukisema yasihu katika usul fiqh, yasihu an taf'ala kadha, hiyo ni al-ahkamu al-wad'iyya. Ukisema yabtulu mubtilatu kwa mfano dhahiri, hiyo ni al-ahkamu al-wad'iyya. Mnaelewa maneno yangu? Kwa ni lugha lazima zitofautike. Kwa mfano tutakuja kusoma sisi mambo ambayo kwamba ni mubtilatu tahara, mambo yanayobatilisha tahara. Utakapoona neno mubtilatu at-tahara, wajua sasa hii tunayozungumza ni al-ahkamu al-wad'iyya. Utakuja mbele utakuja kuona yajibu, kwa mfano katika masala ya swala utaona yajibu alayhi an yastaqbila al-qibla ala sabili al-mithal. Utaona maadamu yajibu alayhi an yastaqbila al-qibla, ushaelewa haya ni masala ya al-ahkamu ash-shar'iyya. Na mfano kama huo. Yusuf, uko hadhir? Naam. Haya. Walbatilu na albatil, wasahihu na as-sahih. Albatil ni jambo ambalo limebatilika, na asli ya kubatilika ni kuwa limekhalifu hukumu za kisheria. Katika usul fiqh wamesema ni jambo ambalo kwamba albatil ni jambo ambalo lam yastajmi' shurut alqabuli, lam yastajmi' shurut alqabuli. Batil ni jambo ambalo halikukusanya zile sharuti za kukubaliwa, wasema wala yu'taddu bihi, wala haihisabiwi. Na hao katika usuli ni maelezo marefu. Wasahihu na as-sahih. As-sahih katika usuli wanasema ni jambo ambalo istajma'a fihi shurutul qabuli, zimekusanyika zile sharti za kukubaliwa ndani yake. Maana yake ni jambo ambalo kwamba lina nufudhi na lina i'tidadi. Kwa hivyo hizi al-ahkamu shar'iyya amezieleza kwamba ni hizi saba. Kisha akatuambia wa umuru dini, na mambo ya dini. Mambo ya dini vipi? Mambo ya dini, umuru dini maana yake ni alamatu wujudi ad-dini, alama za kuwa dini iko ni haya mambo manne. Alama za kuwa dini iko ni haya mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza, ahaduha as-sidqu bilqasdi, ni ukweli kwa kukusudia. Kwa lugha nyingine ya kufahamika haraka utasema as-sidqu bilqasdi ni kukusudia kwa ukweli, ni kukusudia kwa ukweli. Na maana ya as-sidqu bilqasdi al-ibadatu binniyati wal-ikhlas, maana yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia, wal ikhlas, na ikhlas. Hii ndiyo maana ya al-qasdu, ndio maana ya as-sidqu bil-qasdi. Maana ya as-sidqu bil-qasdi ni umwabudu Mwenyezi Mungu kwa nia na ikhlas, huna mwingine yoyote unayemwelekezea ibada. Haufanyi ibada kwa ajili ya yoyote, wafanya ibada kwa ajili ya nani? Ya Mola Jalla Jalaluhu. Hii ndio inaitwa nini? As-sidqu bilqasdi. Ya pili katika umuru din, tumesema umuru dini maana yake ni mambo ambayo ndio alama ya kuwa dini iko. Ya pili yake ni sihhatul aqdi, ni kuswihi kifungu. Nini maana sihhatul aqdi? Maana ya sihhatul aqdi ni al-aqidatu sahiha. Aqida ni yale mambo uliyoyafunga katika moyo wako, uliyoyaamini. Kwa mfano, mimi nimefunga katika moyo wangu, nimeamini katika moyo wangu kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hii ni aqida. Nimefunga katika moyo wangu, nimeamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Hiyo inaitwa nini? Aqida.
Kwa hivyo ya pili katika mambo ya dini ni sihatul aqdi. Maana yake ni kuswihi kifungu. Maana ya kuswihi kifungu ni ile akida yako iwe ni sahiha. Asema wa maanahu, maana yake an ya'taqida, ni aitakidi anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu wahidun, ni mmoja. Hiyo ndio sihatul aqdi. Wa annahu, na kwamba Mwenyezi Mungu muttasifun, ni mwenye kusifika bikulli kamalin, kwa kila ukamilifu. Munazzahun, ni mwenye kutakaswa an kulli nuqsanin, na kila nini? Upungufu. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Na hiyo ndiyo maana ya sihhatu al-aqdi. Kiswahili utasemaje sihhatu al-aqdi? Naam, kuswihi kifungu. Nini maana kuswihi kifungu? Ni akida yako, yale mambo uliyoyafunga katika moyo yawe yako nini? Yawe ni sahihi. Kwa hivyo ukiitakidi mengine kama wanavyoitakidi wale wengine, hiyo itakuwa sio sihatul aqdi. Ya tatu, ya thalithu alwafa'u bil ahdi. Ya tatu ni kutekeleza ahadi. Wa maanahu an yuaddi alfaraidha fi waqtiha, na maana yake ni kutekeleza faradhi katika wakati wake. Hii ndio maana ya alwafa'u bil ahdi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwa binadamu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwa binadamu, kwetu sisi. Alichukua lini ahadi? Alichukua ahadi alipomuumba Nabii Adam. Alipomuumba Nabii Adam, watoto wote wa Nabii Adam sote tulikuwa ni zile wanaita ni amthalu dharri. Sisi sote tulikuwa ni amthalu dharr, manake vijitama vidogo vidogo vile. Sote ikawa tuko katika mgongo wa Nabii Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akatutoa sote, akachukua ahadi kwetu. Mwenyezi Mungu kwanza alituuliza, alastu bi rabbikum, je, si kuwa mimi ni Mola wenu? Sote tukamwambia Mwenyezi Mungu bala wa rabbina, kwani sote tukubali wewe ndiye Mola wetu. Maana tumekubali kwamba tutamwabudu. Mwenyezi Mungu asema antaqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Siku ya kiyama msije mkasema ulighafilika na hii siku ya leo. Ukisoma katika kitabu Hadiyatul Ikhwan cha Tauhidi, ameeleza asema baada ya binadamu sote Mwenyezi Mungu alipotuuliza alastu bi rabbikum, tuliposema sote kuwa bala, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi. Ahadi yenyewe Mwenyezi Mungu alituamrisha, amri yenyewe alituambia tumsujudie. Watu wakagawanyika. Kuna wale ambao tulipoambiwa sujuduni tulisujudu sote. Kuna wale ambao walikataa kusujudu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha tukainua vichwa. Hii ni hadithi, ni hadithi ya Mtume. Akatuamrisha sote tukainua vichwa. Tulipoinua vichwa Mwenyezi Mungu akasema sujuduni tena. Nataka mjue, mara ya kwanza alipotuamrisha kusujudu, kuna baadhi walisujudu, kuna wengine walikataa kusujudu. Wale waliosujudu Mwenyezi Mungu akawaambia wainue kichwa. Kisha Mwenyezi Mungu akawaamrisha watu wote sujuduni tena mara ya pili. Hii mara ya pili watu wakagawanyika. Wale waliosujudu mara ya kwanza, kuna waliosujudu hii mara ya pili. Kuna ambao walisujudu mara ya kwanza, mara ya pili walipoona wenzao hawakusujudu wengine, na wao wakakataa nini? Kusujudu. Wale ambao hawakusujudu mara ya kwanza, hii mara ya pili walipoamrishwa kusujudu walifanya nini? Walisujudu. Na kuna wale ambao walikataa kusujudu mara ya kwanza na mara ya pili. Mapote yakawa ni mangapi? Mangapi mapote hapo? Ni manne. Pote la kwanza walisujudu mara ya kwanza na mara ya pili.
Pote la pili walisujudu mara ya kwanza, hawakusujudu mara ya pili. Pote la tatu walisujudu mara ya pili, hawakusujudu mara ya kwanza. Pote la nne walikataa kusujudu mara ya kwanza na mara ya pili. Sasa ukisoma katika Hadiyatul Ikhwani ndio yueleza, asema wale ambao watazaliwa ni Waislamu, waishi ni Waislamu, wafe hali ya kuwa ni Waislamu, ni wale waliosujudu mara ya kwanza na mara ya pili. Wale ambao watazaliwa ni Waislamu wafe katika ukafiri ni wale ambao walisujudu mara ya kwanza wakakataa kusujudu mara ya pili. Wale ambao walisujudu mara ya pili walikataa kusujudu mara ya kwanza ni wale ambao walizaliwa ni makafiri wakafa hali ya kuwa ni Waislamu. Wale ambao walikataa kusujudu mara ya kwanza na mara ya pili ni wale ambao watazaliwa makafiri, waishi makafiri, wafe hali ya kuwa ni makafiri. Wazi haya maneno yako wazi? Hivi ni vigawanyo vinne. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu alitukua ahadi kwetu kwamba tutamwabudu. Alastu bi rabbikum. Kwa hivyo katika umuru dini mojawapo ni alwafa'u bil ahdi, ni kutekeleza ile ahadi tuliyochukua kwa Mwenyezi Mungu, na maana yake an yuaddi alfaraidha fi waqtiha, ni atekeleze zile faradhi kwa wakati wake. Rabi'uha, ya nne yake, ijtinabul haddi, ni kujiepusha na mipaka. Nini maana yake? Asema wa maanahu an yajtaniba au an yatajannaba maharim Allah ta'ala, maana yake ni ajiepushe na maharamisho ya Mwenyezi Mungu. Kila ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha wewe liepuke, liache, usilifanye jambo hilo. Kwa hivyo ahkami za kisheria ni tano. Kwa baadhi, kwa wanazuoni wengine alahkamu shar'iyya ni ngapi? Ni saba. Tukisoma kulingana na ilivyo katika Durar, alahkamu shar'iyya ni saba, na zile alahkamu alwadhiyya mbili zimetiwa katika alahkamu ash-shar'iyya. Umuru dini mangapi? Mambo manne. Alama ya kwamba dini iko ni mambo manne. Jambo la kwanza ni as-sidqu, al-qasdu bil-qasdi, as-sidqu bil-qasdi, si ndio hivyo? Jambo la pili tumesema ni sihatul aqdi, na tumeieleza. Ya tatu tumesema nini? Alwafa'u bil ahdi, na tumeieleza. Ya nne ijtinabul haddi. Haya mambo manne ndiyo alama ya kuwa dini iko. Kuna mtu ambaye hajaelewa kitu katika hizi? Kama kuna mtu hajaelewa kitu, kama kuna mtu ana mushkili. Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.